Somo la leo limetoka katika Daily Guides iliyoandikwa na mchungaji Daktari Jim Lockhart kama inavyoonekana kwenye jarida la The Science of Mind la Novemba mwaka 2024. Msomaji ni Otumba James. Utele. Wale wote wanaogusana na utulivu mkuu wa maisha yangu hujawa na nguvu na ujasiri, huponywa na kubarikiwa. Hayo yalisemwa na Ernest Holmes katika kitabu chake cha The Science of Mind ukurasa wa 302. Imani zetu finyu husababisha mjarabu finyu. Hii ni kweli kibinafsi na kijamii, kama watu binafsi na kama jamii. Ingawa inaweza kusemwa kuwa jamii huboreka kadri muda inavyopita, mchakato huu si wa hakika. Tumeunda kwa pamoja jamii zinazokuza mjarabu wa usawa na kututambua uungu wa dhamana ya kila mtu. Moja ya mambo mazuri kuhusu utele ni kwamba daima tupo katika nafasi na fursa ya kufanya mabadiliko ya kuboresha. Tukianza na mabadiliko katika jinsi tunavyofikiria sisi wenyewe na dunia yetu. Tunapopitia mjarabu au tabia hasi, tunaweza kuona njia ya kuelekea suluhisho lenye matokeo chanya. Mtazamo huu chanya unaweza kukua kupitia mjarabu ya kiroho ambayo ndani yake tunafafanua upya uwezekano wetu, vipaji vyetu na mtindo yetu ya tabia. Tunaanza kwa kuona njia bora akilini na kisha kuiona kwa picha hadi kujieleza kwake kutimia. Utele wa kitu chochote ni muhimu ili tupate kutosheka. Zaidi au upungufu huwa ni mzigo. Kupata kiwango cha utele kinachotufanya tuhisi tumetosheka kunahitaji tukumbatie taswira yenye afya ya nafsi na uwazi. Kutumia zaidi kufariji nafsi isiyo na afya huleta matokeo mabaya katika maisha. Sisi sote tunawajibika kwa nishati na hali ya ufahamu tunayochangia kwa jumla, na tunavuna tunachopanda. Tamko lirudie mara kadhaa kwa siku. Naishi katika ulimwengu unayofanya kazi kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu inafanya kazi kwa ajili yangu. Nina nguvu katika huruma yangu, ni mwaminifu katika makubaliano yangu, na mkweli katika mawazo ya maelezo yangu. Asante.